Julai 25 kila mwaka ni maadhimisho ya siku ya kuzuia kuzama maji duniani kwa lengo la kutoa elimu kwa wananchi kuhusu majanga yanayoweza kuwapata wanapokuwa majini ikiwemo kuzama. Katika kuadhimisha siku hiyo nchini Tanzania, Chama cha Uokoaji nchini kimeandaa shughuli mbalimbali ikiwemo mafunzo ya kuogelea kwa watoto ambayo yamefanyika katika viwanja vya shule ya Latham iliyopo Masaki jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Mlimani TV, katibu mkuu wa chama hicho cha uokoaji Alexander Mwaipasi amesema kuwa kwa kushirikiana na Shirika la Afya Duniani wameanzisha mkakati wa kutoa mafunzo ya kuogelea ili kujikinga na vifo vinavyosababishwa na ajali za maji na kusema wanazingatia usalama wa watoto katika mafunzo hayo.
Leo ni siku ya uokoaji kwenye maisha ya dunia, yani tu kwa Kiingereza inaitwa it's a World Drowning Prevention Day. Imezinduliwa ni harakati za kuzuia vifo vinavyosababishwa na maji. Kama tunavyofahamu, vifo vinavyosababishwa na maji ni vingi vinatokea duniani, si kama hivi watu inavyofahamika machoni pa watu. Imeonekana kama kwa mfano kama hivi karibuni tumepata janga la corona likaonekana kama ni limeteka ulimwengu kuonyesha kama ni vifo vingi vimesababishwa na ugonjwa wa corona, lakini kimsingi kwamba swala la ajali zinazotokana na maji pengine ni nyingi zaidi duniani kuliko watu wanavyodhania. Sasa chama chetu cha dunia ILS, International Life Saving Society, kwa kushirikiana na Shirika la Afya Duniani wameanzisha mkakati wa kuitangaza siku hii ili kuhamasisha watu kujifunza namna gani ya kujikinga na vifo vinavyosababishwa na ajali za maji.
Naye Violata Itatilo kutoka chama hicho amesema kuwa wamejipanga kuleta vilabu mbalimbali vya kuogelea ili kutoa elimu na pia wanaandaa mafunzo, huku akiomba Baraza la Michezo Tanzania kuwapa fursa ya kutoa mafunzo kwa wanafunzi katika shule mbalimbali nchini.
Jinsi ambavyo tulipanga program ni kuleta vile vilabu, yani members wetu kwanza ndio waje tuweze kutoa elimu. Tukishatoa hiyo elimu, tuna matumaini kuwa makocha na wa members wetu ndio wataweza kutusaidia, yani kusambaza hiyo elimu. Na pia tunatarajiwa kuandaa program maalum kwa ajili ya kutoa mafunzo. Lakini cha pili, na tuliongea na Baraza la Michezo la Tanzania, ni kupata ile fursa ya kuweza kuingia mashuleni, ha? Tuweze kuwachukua watoto tuanze kuwafundisha. Yani kwa sasa hivi hatuna hiyo fursa. So na bado tuko kwenye maongezi. Tukiweza kupata hiyo fursa itakuwa ni rahisi kwa members wetu, yani vilabu tofauti wao wanachukua watoto wa mashule na wanawaleta kwenye vilabu na kuwafundisha.
Mimi naona hii siku ni muhimu sana sababu hapa Tanzania, yani sema ni Kiswahili changu sio nzuri sana, utanisamea, lakini we're surrounded by maji. Kujifundisha kuokoa maisha na kujifundisha kuogelea ni muhimu sana. Ukijua kuogelea ni sio rahisi sana kuzama.
Kwa saa zingine wanafunzi wakiwa wanakuwa distracted au wakusikilizi, ila unawakumbusha tu na unarekebisha ili wafanye unachotaka wafanye, ili mradi waweze kurekebisha stroke zao na waogelee vizuri.
Nikiripoti Mlimani TV, mimi ni Catherine Masaba.